Na mimi nilikuwa mara nyingi namtegemea Alpha Emmanuel kwa sababu huyu alikuwa yuko vizuri. Na alikuwa unajua hata mitihani, akifanya mtihani, hata mtihani anaweza akapata hata 92. Afu hiyo miwili, haya maswali mawili akaamua yeye mwenyewe tu asifaulu. Sasa tukamwambia hebu kesho kuna mtihani. Mimi nilikuwa napenda sana kumuigilizia. Nikamwambia kesho kuna mtihani, hebu saidia darasa. Yaani kuwa kama mtu ambaye unaokoa darasa. Mimi na grupu langu lingine na wale wajinga wajinga ambao watu wengine sana, tukamwambia tusaidie wewe. Akatupa technique. Akasema mimi nikikaa, unajua vile mnapangwa hapa hapa hapa. Akasema mimi nikikaa pale kwenye maswali ya kwanza yale ya multiple choice, kama swali ile unachagua, unajua zile A B C D zile, kama swali ni A nitakohoa mara moja. Ukiona tunafanya mnajaza ni A. Kama swali ni B nitakohoa mara hizi. Kwa hiyo nikijua ni B nitafanya mnaweka B. Kama swali ni C nitakohoa mara hizo tatu. Unaweka C. Kama swali ni D nitakohoa mara nne. Nifanya hapo kile kozi cha mwisho ndio kama naimba. Unajua D. Sasa bwana, sijui Mungu alitokea wapi bwana. Yule jamaa kesho ndo tunaanza mtihani wa hesabu. Jioni ya siku hiyo hiyo akaumwa kifua. Sasa na mimi ameanza kuumwa kikohozi. Kikohozi kimemshika. Mimi na wao marafiki zangu tuliokubaliana tukaamua sasa kesho tunafaulu mtihani, twende zetu disco. Akarudi shuleni anatutafuta atuambie amepata kikohozi cha ghafla. Sisi hatupo, tuko disco. Ya, najua mtihani kesho nafaulu, ye. Yeah. Amewahi kuja bado ana kikohozi. Atuambie sisi tumechelewa. Tulipofika pale tukaenda tukakaa nyuma. Na yeye ndio huyo akakaa mbele. Sasa anajaribu kutuambia, mwalimu akawa ameingia tu hivi amekaa, akageuka nyuma. Kikohozi. Tukamwambia hivyo hivyo ndio tulivyokubaliana. Tukaambia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mimi nimejipanga. Hapo muda huo unajua sisi ambao hatuna akili, akili yetu ndio inaamkaga kufanya kazi. Ukiwa unaingilizia kuna akili ya ziada. Haya masikio kama yote nimetulia pale. Nikaambia hapa natulia tunasikilizia. Mwalimu ndo kaingia bado ameshika makaratasi ya maswali. Huyu bwana kumbe kikohozi kimeanza kuja. Mwalimu hata hajagawa. Jamaa tukajua la kwanza ni A. Kikohozi cha mwenye akili hicho jamani. Akagawa. Mimi nilipochukua tu ile ya kwanza, la kwanza nikaweka A kabla hata sijaangalia. Akaanza la pili likawa B, akafanya tukaandika. Sasa la tatu kumbe na yeye kikohozi kinakuja, anajaribu kujizuia. B. Sasa unajua kikohozi huwezi ukakiongopea. Kuna muda kinakuja huko kama kina mafuriko. Sasa na sio muda ndio tulikuwa tunainuka kila kitu tunaandika. Na hii kikohozi kinazidi kuja. Akaanza sasa tulikuwa na hesabu zile kuanzia A B. Sasa mimi nilianza A B C D E F G H I J, yani mpaka Q. Nikaandika Q. Na Alpha, mimi serious, unajua hata ilikuwa hata tukikubaliana kesho kukawa kuna mitihani, mimi tunajipanga vizuri kabisa. Mimi nilikuwa napenda kusoma yale masomo rahisi, ndio yeye aigilizie, alafu nampa yeye gumu ndio nimuigilizie. Kwa hiyo siku nikamwambia Alpha, hebu mimi naomba wewe soma hisabati, alafu mimi nitasoma Kiswahili. Alafu tulikuwa tunaanza na mtihani wa Kiswahili. Nimetulia pale, nimekuja nimekaa, tumeanza Kiswahili pale, nimeupiga na unyanyua hivi ili aone vizuri. Sababu mimi najua mimi sijasoma hesabu, anisaidie baadaye. Natulia hivi namuonyesha, akaa anaandika pale, anaangalia hivi anaandika pale vizuri, tukamaliza.
Tukarudi sasa kwenye hesabu. Mimi ndo nimekaa hapo nikaanza, mimi nimekaa hapa Alfa akakaa hapa. Nikapiga mstari wa kwanza. Nikaangalia kama ameanza hajaanza. Na unajua shida ukiwa unamuigilizia, huwezi ukaanza mtihani mpaka unayemuigilizia aanze kwanza. Nikawa napiga mistari mitatu mitatu ya pambizo. Naangalia ameanza hajaanza, alikuwa ananiuzi. Napiga mstari wa tarehe, naangalia ameanza hajaanza. Ghafla mpaka mwalimu akatukuta. Maana muda wote naangalia hivi narudi. Naangalia hivi. Mwalimu alipokuja kwa hekima akamtoa Alfa. Akaambia naomba wewe amia, nikamwambia mwalimu. Maana nitaka nimwambie ameshaniigilizia.